Takwimu hizo zimetolewa na Mratibu wa kifua Kikuu na ukoma Mkoani Geita Dkt. Michael Mashala katika semina ya kuwajengea uwezo waandishi wa habari juu ya ugonjwa huo, ambapo amesema kwa kipindi cha kuanzia mwezi Januari hadi Machi mwaka huu wamefanikiwa kuwafikia wahisiwa wa ugonjwa huo 1,122, huku malengo ya kitaifa yakiwa ni kuwafikia wahisiwa zaidi ya 4,400.
Bado vifo viko vingi, na ndiyo maana tunasema juhudi ambazo zinatakiwa ni za kutoa elimu ili tuwagundue watu kabla hawajapata ulemavu kutokanao na kifua kikuu, kwa sababu mapafu yakishapata ulemavu, hata kama tutamtibu kifua kikuu, unampelekea huyu ashindwe kupumua kwa kawaida, na mwisho wake tunajikuta tunapata vifo pamoja na kwamba tumemtibu kifua kikuu.
Mafunzo hayo yameandaliwa na serikali kushirikiana na shirika lisilokuwa la kiserikali la Amref pamoja na umoja wa klabu za waandishi wa habari nchini UTPC, huku mkurugenzi mtendaji wa umoja huo KENNETH SIMBAYA akizungumzia mikakati ya kuisaidia serikali katika mapambano dhidi ya TB.
Vyombo vya habari ni mdau muhimu sana, hasa katika mambo ambayo yanahusu kutoa elimu, kuseti ajenda, lakini pia kuongeza uwajibikaji. Kwa tunaamini kwamba mafunzo haya yatawasaidia waandishi ambao wamenufaika na haya mafunzo kuweza kuripoti kwa ufasaha zaidi.
Baadhi ya waandishi wa habari walioshiriki mafunzo hayo wamesema
Unaandika story ya TB ukiwa unajua kwamba TB ikoje na takwimu zikoje. Yaani inanijengea uwezo mimi kuandika story kwa uhalisia kwamba TB nikiwa naifahamu iko kwa namna gani.
Tutatumia kalamu zetu kuielimisha jamii kwa kuandika makala na kuripoti habari mbalimbali ili kuweza kuisaidia serikali na kutatua changamoto hii.
Kutoka mkoani Geita, mimi ni Mrisho Sadiki.